Subscribe.
Ebana, habari yako mdau wa michezo kokote ulipo, karibu tena katika kuangazia vichwa vya habari mbalimbali vilivyojiri siku ya leo. Ilikuwa leo ni siku nyingine tena ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 4 2022. Tuangalizie hapa nikupitisha vichwa vya habari vikubwa vilivyojiri katika magazeti mbalimbali siku ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti hili la Nipashe, habari kubwa inasema kwamba Rafu afunguka hatima ya Pogba. Lingine nasema Simba Sport Club Orlando muda umefika, Pablo asisitiza yuko tayari kuhakikisha anafuzu nusu fainali. Bali picha ikimweka beki nani Inonga hapo. Pia kija katika gazeti hili la Habari Leo michezo, habari kubwa inasema kwamba Yondani afungiwa mechi tatu. Habari utasoma kwa namba 23. Habari nyingine anasema kwamba chuki binafsi zinatumaliza. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Simba yawania rekodi. Pia habari nyingine inasema kwamba Yanga ile. Habari picha ikimweka hapa Fiston Kalala Mayele akiwa anakaa bwana mchezaji huyu wa Namungo Football Club. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Simba Queen Yanga Princess kazi ipo leo. Leo katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo, habari kubwa inasema kwamba Hafidha Juma H7 mchezaji soka anayetamani mafanikio. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Simba yataja mbinu za kuiua Orlando Pirates leo. Habari nyingine inasema kwamba Arsenali yaiadhiri Manchester United. Habari nyingine inasema kwamba Tanzania kuanza na Nigeria AFCON. Moja kwa moja ukija katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa inasema kwamba unamuelewa Harmonize kwa Kajala, swali hilo limeulizwa. Habari nyingine inasema kwamba sio Simba tu, kila timu. Habari tena pia nyingine inasema siri Young kileleni ni mkono. Habari ikiwa inaendelea hiyo. Pia katika habari kubwa inaandikwa kwamba malizaneni tukutane kwa Mkapa. Katika habari picha Faisali na Mayele goli 2-1. Mayele atetema Feitoto utampenda. Habari nyingine nasema kwamba hawa wetu wapewa mbinu za mwisho, kocha mastaa wajiapiza. Goli 1-0. Kikosi hapa amekiweka Manula namba 1, 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 Onyango, 5 Inonga, 6 Kude, 7 Kibu, namba 8 Kanuti, namba 9 Kagere, namba 11 Bwalya, namba 12 Sako. Formation mfumo hapa 4-2-3-1. Kikosi cha Simba hicho kipo hivyo hapo, imeandikwa hivyo. Ratiba ya mechi EPL leo Jumapili, Liverpool vs Everton saa 12 jioni. Simba Yanga dabi na dabi ya mapema. E bwana, moja kwa moja nikikupitisha katika mitandao ya kijamii leo ni hili swala kuhusiana na Haji Manara kumjibu Julio, kocha msaidizi wa Namungo Football Club.
Ni kwamba kabla ya mechi huyu kocha Namungo alikuwa ana tambo mbalimbali kusema kwamba Yanga anaweza akajipigia tu, ni kama mwembe ambaye unadosha maembe anaokota anajipigia kama anavyotaka. Ila sasa baada ya mechi mambo yamekuwa ndivyo sivyo, baada ya kupigwa 2-1. Sasa moja kwa moja ukiangalia alichokiandika huyu msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara ni kamjibu kwa kusema hivi: waliokutuma waambie umeshindwa, waje wenyewe. Alikwambia Yanga ni mwembe, anajitikisia ni nani? Yaani kocha professional kama wewe unakubali kuharibu taaluma yako kwa kuchafua CV yako kisha umetumwa? Muuliza hapo, kawasimulie moto watakaokutana nao tarehe 30. Hicho ndo alichomjibu. Habari sasa hii tukawa na wadau mbalimbali, komenti zao mbili tatu hapa. Ukiangalia kama huyu anaitwa Yohana Mango amejibu kwamba Yanga hii bora uipende tu, make ukiwekea makasiriko waweza kufa na kilo tu, kilo tu sababu ya mawazo. NB waliowatuma wote wametandikwa, sasa ni zamu yao, ole wao waje. Anasema eti wanaumwa mafua, ili mradi tu tarehe 30 wakimbie. Emoji za kucheka. Mwingine huyu anaitwa Mturumbi Abu amekomenti kwamba wape salamu, itoshe kusema kwamba sisi ndiyo wananchi. Mmoja hapa akiweka nguvu pia akiandika tena hao wajiitao wenye nchi wanatokea wapi? Pia mwingine huyu anasema kwamba mzee Kibaraka wa Makolo, eti sisi tunamfunga Yanga na Makolo nao wanatufunga, halafu atadraw na Mbeya City na mwingine naye atadraw na naye, yaani anaongea nonsense. Hivi huu mpira wa uwanjani au PlayStation? Julia Kiwilo, emoji za kucheka. Nikujuze tu bwana, kama bado hujasubscribe, subscribe katika chaneli yako hii. Tukutane majali ya Mungu akipenda. Asante.